Kufuatia fursa ambayo nchi yetu imeipata kuwa mwenyeji wa fainali za mashindano ya soka barani Afrika maarufu kwa jina la AFCON mwaka 2027 ambazo zitafanyika kuanzia mwezi Juni. Na mwitikio wenu huu wa kuwepo hapa unaashiria kwamba mnathamini fursa ambayo nchi yetu imeipata na mnaunga mkono jitihada ambazo zilifanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa mwenyeji, lakini pia wito aliotoa kwa Watanzania wote kuchangamkia fursa ili waweze kunufaika na uwepo wa mashindano haya. Na sisi kuwaita leo hapa kunatokana na hayo maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa kwa wadau, na sisi kama kituo cha uwekezaji ikiwa sehemu ya wadau wa kuwezesha uwekezaji nchini tukaitikia maelekezo hayo na wito huo, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Lengo la kuwaita ni kuwaeleza mambo kadhaa. Moja, wenzetu wa michezo na wenzetu wa wizara watatoa mustakabali mpana wa maandalizi pamoja na fursa ambayo inatokana na kuwepo kwa AFCON nchini. Lakini sisi kama kituo cha uwekezaji, lengo letu ni kukujulisha wewe Mtanzania ambaye unataka kuwekeza na kunufaika ni kwa namna gani kuna vivutio ambavyo vinatolewa na serikali ya awamu ya sita, misamaha ya kodi, nafuu za ushuru ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ambaye uko kwenye sekta ya utalii, sekta ya ukarimu na michezo, ili uweze kunufaika na fursa hii itakayotujia mwakani. Tutapata mawasilisho kadhaa na mawasilisho haya yatalenga kukufahamisha ni nafuu zipi zilizopo kutoka TIC, kutoka TRA na fursa zipi zilizoko kutoka wenzetu wadau wa michezo ambazo zinaweza zikakunufaisha katika mwaka huo. Niombe kusema machache. Moja, wageni kwa wastani ambao huwa wanatembelea nchi yoyote ambayo inakuwa mwenyeji wa AFCON ni takriban watu milioni 1.5 hadi milioni 2. Na hii ni kwa michuano miwili iliyopita kwa wenzetu wa Cote d'Ivoire na kabla ya hapo. Watalii milioni 2 kwenye michuano ya mwezi mmoja ni sawa na watalii tunaowapata Tanzania kwa mwaka mzima. Watalii milioni 2 tutakaowapata ndani ya mwezi mmoja ni sawa na watalii tunaowapata Tanzania kwa mwaka mzima. Mimi na wenzangu tumetambua fursa za karibu na za haraka sita. Fursa ya kwanza, ujenzi wa viwanja vya michezo. Mawasilisho utakayoyasikia leo utaona ni kwa namna gani kuna unafuu katika ujenzi wa viwanja vya michezo. Na niombe wale walioko hapa leo, timu yoyote inayoshiriki ligi kuu isifike mwaka 2027 kabla haijajenga uwanja wa kisasa. Niwape hiyo challenge wadau wa michezo, na tutaeleza fursa hapa ambazo zinatokana na kituo cha uwekezaji zinazoweza kukusaidia kujenga viwanja. Ni aibu leo mechi zetu zinachezwa mchana peke yake, wakati duniani kote watu wakitoka kazini ndio wanaenda kuangalia mpira. Mnatunyima fursa sisi watumishi wa serikali na wengine tunaofanya kazi kwenda kushabikia mpira. Ujenzi wa viwanja vya michezo unawezekana. Chuma za kujenga viwanja vya michezo prefabricated steel zimetolewa ushuru, kama si kwa 75% ni kwa 100%. Hakuna sababu ya kwa nini viwanja vya michezo havijengwi nchini. Fursa ya pili, mahoteli. 100% ya bidhaa zilizoko ndani ya chumba cha hoteli, vitanda, television, friji, mashuka, mapazia, viti, vikombe, sahani, vijiko vimeondolewa kodi kwa 100%. Hakuna sababu kwa nini hakuna hoteli. Migahawa, viwanda vinavyosindika vyakula, viwanda vya kutengeneza jezi, za kutengeneza vifaa vya michezo, mashine Hizi za viwanda zimeondolewa ushuru kwa 100%. Uchukuzi, wale watakaokuwa kwenye utalii, wenzetu wa utalii watasema hapa yale magari ambayo yako kwenye sekta ya utalii. Na mwisho kabisa, madini.
Tuiangalie AFCON kabla ya michuano, tuiangalie AFCON wakati wa michuano, tuiangalie AFCON baada ya michuano. Nchi mwenyeji lazima achangie dola nadhani zaidi ya milioni 90. Dola zaidi ya milioni 90. Sasa kwa sababu sisi tumekuwa watatu, kwa tutachangia milioni 30 na kitu kila mmoja. Tunachangia kila mmoja. Hizo ni hela nyingi. Kwa hiyo ukikuta rais anasema niko tayari, maana yake serikali iko tayari kutoa hiyo fedha kwa ajili ya kuwa wenyeji. Na hizi fedha ndio zinazogharimia maandalizi na utekelezaji wa mradi. Lakini lazima kuna mahitaji ya miundombinu lazima muwe nayo. Sasa sisi tuko watatu, kwa hiyo yale mahitaji tumegawana. Kwa sisi Tanzania tunatakiwa tuandae viwanja vitatu. Kafu ameshakuja, uwanja wa Amani umeshakarabatiwa, wameridhika huko pale. Benjamin Mkapa tuna karabati, tunatumia zaidi ya bilioni 31. Lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu ameamua na ameridhia, akakubali tuanze ujenzi wa uwanja wa Arusha, uwanja mpya wa watu 30,000, na tunakwenda kutumia zaidi ya shilingi bilioni 286 kwa ajili ya kujenga uwanja mpya kabisa. Hii inatokana na kukubali kwake. Asingekubali hili jambo lisingefanyika. Lakini akasema sawa, tunajenga Arusha. Kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM tuliahidi kujenga uwanja Dodoma. Tusipoujenga itakuwa hatukutekeleza ilani. Kwa mara moja akatuelekeza wizara tuanze mara moja mchakato, tulishauanza, tukamilishe mchakato na tuanze ujenzi wa uwanja wa mpira wa Dodoma, na tutauanza mwaka huu. Tunajenga uwanja mkubwa kama wa Arusha wa watu 30,000 Dodoma. Kwa hiyo tunakuwa tuna viwanja viwili vipya, viwanja vipya viwili vitakavyojengwa kwa ajili ya AFCON. Hebu tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, akasema kwa sababu tutahitaji viwanja vya mazoezi, wizara hakikisheni vinajengwa. Nataka kuambia tumeshaanza mchakato na mwaka huu tutaanza utekelezaji, tunajenga viwanja vya mazoezi, lakini tumeanza kujiandaa kwa maelekezo yake ya kujenga vituo vya michezo na burudani nchi nzima. Tutajenga kila mkoa wa Tanzania vituo vya michezo na burudani.